Tumesema biashara tumbaku kuanzia msimu ujao ni kwa Tanzanian shilling. Dola inabadilika kila siku, inawavuruga wakulima. Leo utasema dola ni shilingi 2220, kesho kutwa ni shilingi 2235. Siku unaona kumkuta mkulima au imeshuka, unamlipa kwa bei ya chini kuliko bei ya siku aliyouzia. Hatuwezi kucontrol. Kama mazao mengine makubwa nchini yanauzwa kwa Tanzania shilling, kwa nini tumbaku? Mheshimiwa Mwenyekiti, unasemaje hii? Kuna mkulima anaijua dola huko? Kuna mtu anaijua dola huko? Hata sura yenyewe leo kuishika. Sasa kwa nini unakubali hilo neno? Tanzania tuna hela yetu. Kama dola wathamanishe huku juu kwenye viwanda vyao. Sisi huku tutazungumza kwa shilingi ya Tanzania. Kama bei dira ni shilingi ni dola ngapi?
Dola mbili.
Dola mbili. Maana yake kilo moja shilingi ngapi? Shilingi 4400. 4200 sijui. Ndio maana yake. Sisi tuzungumze huku 4200. Ndio lugha ya kuelewana hiyo. Na ukitamka shilingi 4200 maana yake mpaka mwisho wa msimu ni 4200 hiyo hiyo. Lakini ukisema dola mwisho wa msimu unaweza kukuta 3300. Ndio maana yake. Hatuwezi kukubali wananchi waibiwe. Haya manunguniko haya mengine haya tumetafuta utaratibu wa kuibiana humu. Nimekukopesha dola 90. Nilikukopesha wakati ule dola ilikuwa shilingi 1500, hujalipa, siku nakuja kukudai leo unanilipa kwa shilingi 2200 na ngapi? Hujamuibia mkulima? Hatuwezi kuruhusu hiyo. Viongozi wa AMCOS, nyinyi mnakubaliana na hilo? Kwa tumekubaliana tunauza kwa shilingi. Lakini nishasema, yani hata kama mkikataa maana tushasema. Kwa hiyo tumekubaliana, Katibu Mkuu, tunauza tumbaku kwa Tanzanian shilling.
Sawa.
Na tunauza Tanzanian shilling kwa sababu tunawavuruga wakulima.
Sawa.
Lakini kuna wizi mkubwa kwa wakulima kwa kuuza kwa dola.